Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika ukumbi wa siasa, pale ambapo huwa tunaangazia jinsi siasa zinavyokwenda katika taifa hili la Kenya, na hii leo tunaangalia hali halisi kuhusiana na siasa za humu nchini. Sio hilo tu, maswala ibuka katika kipindi hiki yanayokuhusu wewe na yanayohusu serikali hii yetu ya Kenya, miongoni mwa maswala mengine. Na bila shaka katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia baadhi ya maswala ya migongano katika maswala ya siasa katika haswa Mlima Kenya kuhusiana na mazungumzo ya baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo, kukiwemo na hisia za baadhi ya viongozi ambao wanahisi huenda kukawepo kutokuelewana kati ya sehemu za Rais William Ruto na pia naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sio hilo tu, kuna uwezekano mkubwa kulingana na baadhi ya viongozi wake naibu wa rais Rigathi Gachagua kuanza kumtafuta aliyekuwa rais wa nne wa taifa hili Uhuru Kenyatta kuhusiana na Mlima Kenya kujipanga kwa juhudi ambazo anasema ni kuhakikisha kuwa mlima unazungumza kwa sauti moja. Na sio hilo tu, vilevile anasema kuwa asilimia 13 ambayo ilipatikana mrengo wa Azimio One Kenya kutoka mlimani, kuna uwezekano akarejesha katika upande wa serikali na wa Kenya Kwanza. Lakini je, wanazungumza kwa sauti moja? Na hiyo jana na juzi tumeshuhudia bomoa bomoa katika eneo la Portland, Mavoko, kaunti ya Machakos, swala ambalo limezua tumbo joto humu nchini, viongozi mbalimbali wakizuru eneo hilo, lakini kukionekana na kuwepo na mvutano, japo DCI inasema imetoa orodha ya majina wakiwemo viongozi ambao walihusika katika kuuza shamba katika eneo hilo. Je, ni nani wa kulaumiwa? Japo serikali hii ilitoa ahadi wakati wa kampeni, viongozi wale walisema kuwa hakuna yeyote ambaye atapoteza shamba lake wala hata tutashuhudia ubomozi ulioshuhudiwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Haya yote tutakuwa tukiangazia kamati ya mazungumzo na maridhiano kutoka pande zote mbili, pia ikiomba muda na ikiongozewa na bunge muda wa siku 30 zaidi kuweza kutafuta suluhu. Je, ni kipi ambacho kitaafikiwa katika hilo? Ni baadhi ya yale tunaangazia katika ukumbi wa siasa hii leo. Studioni yupo mbunge wa Tigania West John Mutunga, karibu sana.
Asante.
Mheshimiwa Onyonka anasema pia yupo hapa, DCI inakuja, endapo atafika ni sawa. Lakini nitaanza kwa kuuliza hili. Ubomozi ambao nitaanzia kwa ubomozi ambao tumeshuhudia, japo ahadi ya hawa wawili wakati wakitafuta serikali ni kwamba hatutakuwa tukifanya vile. Wakati ambapo kutakuwa na makosa tutahakikisha kamati fulani inachunguza, na kisha kutoka pale watu watakuwa hatutashuhudia ubomozi kama uliokuwa ukishuhudiwa katika serikali iliyopita. What is not happening?
Lizi, yanayofanyika ama yanayoendelea pale Mavoko ni mambo ambayo hayafurahishi yeyote, lakini tumeshuhudia sisi ubomozi, watu wabomolewa vitu vyao, manyumba yao, na inaonekana hiyo kesi imekaa kwa koti kwa muda mrefu, na inasemekana kila mtu aliponunua pale alikuwa amejulishwa kwamba hiyo ardhi ni ya Portland Cement Factory, East African Portland Cement. Kwa hivyo koti ilipoamua watu waondoke na wakapewa zile siku za kuweza kuondoka pale, nafikiri ilifika wakati ikaonekana ni lazima watu waondolewe. Si uamuzi wa koti ndio unafuatiwa pale. Na najua wakati wa campaign watu walipeana ahadi tofauti na wakasema hakutakuwa na lakini kuna ubomozi na ubomozi.
Ahadi ubomozi tena, watu watalala nje.
Hii ni sheria imesha, jambo limepelekwa kotini, kumekuwa na ushahidi kwamba hawa watu hawakuwekwa pale kihalali. Waliowaweka pale, waliowauzia mashamba pale ni watu walaghai au ndio wezi, ndio walifanya vibaya.
Na hapa ndio ninajiuliza how legit are our lands in this country? Manake kila wakati hata kama ni kampuni fulani imenunua, baadaye unakuja kusikia ni nani wenye wanatusaidia katika huu ulaghai, bali na viongozi, kuna maafisa kutoka serikalini.
Leo hii tumekuwa na mswada kule bungeni Tukiongea juu ya Cytonn,
Watu walinunua
watu walinunua mashamba, watu walitumia rasilimali zao, walitumia pesa zao walizowekeza kwa muda mrefu, walizohifadhi kwa muda mrefu, wakawekeza pale.
mijengo,
Na kwa wakati huu inasemekana hayo yote ni mambo ambayo yamefika mwisho wake. Kwa hivyo hakuna mtu wamepoteza.
kumaanisha kwamba wamepoteza.
Kwa hivyo Kenya hii kuna watu wanatumia nafasi yao, pengine nafasi ya kazi, pengine tuseme kama vile sisi sasa tuko katika uongozi, watu wengi wanatuamini. Tukisema hivi wanasema kweli hao wanajua vile wanasema, ndivyo wanaamini. Katika upande wa Cytonn naona ni kwamba yule kiongozi wao akizungumza ni mtu ambaye ameenda shule vizuri, ni mtu ambaye ako na heshima yake. Kwa hivyo watu wanamwamini. Na zile taratibu zimewekwa pale za kuweza kuuza yale mashamba ama ile hiyo ardhi zinaonekana kama ni za halali. Lakini tukiendelea ndivyo uliona kulikuwa na pendekezo la kujaribu kubadilisha ule uamuzi wa kamati ndio uweze kuweka kipengele za kupelekwa kotini, kwa sababu pale mbeleni hakukuwa. Na nafikiri yaliyotokea Mavoko ndiyo yalifanya yale marekebisho yaletwe leo katika bunge. Isisemekane tu mbunge, kamati ya bunge itaangalia ile ripoti, itajaribu kubadilisha, inapendekeza mabadiliko ya sheria za Capital Markets Authority, nasema itachukua muda mfupi kusuluhisha haya mambo ndio watu waweze kurudishiwa pesa zao, mambo mengine kama hayo. Lakini haikusema pale kuwe na uchunguzi na pia kuwe na huyu DPP, na Director of Public Prosecution, aweze kupeleka watu kotini na koti iweze kutoa uamuzi wake, ndivyo mali yao yaweze kuchukuliwa na tuseme na koti kuwe na uamuzi kwamba mali yao itumike kulipa hao watu.
Ministry of Lands imekuwepo moja ya wizara ambayo imelaumiwa pakubwa katika masuala ya ardhi na kuwekeza katika taifa hili. How are we sure kwamba hii serikali itasaidia katika streamlining?
Lizi, ukiangalia mambo mengine pengine itasaidia kwa sababu kuna ile digitization. Sasa mambo yote yanawekwa wazi.
Hii digitization
Lakini nataka kuambia kitu jambo moja. Wezi wanaiba deliberately. Unakuwa na title moja ambayo ni halali, zingine zinakuwa duplicate ambazo si halali. Zinatumika pale, zimebadilishwa namba kidogo, pengine kuna sehemu zimebadilishwa pale ndani. Sasa hizo title zote inakuwa hata kampuni moja inakuwa ni halali, hizi zingine zote zinakuwa pale ndani, hata ushuru hawalipi, hawajulikane Kenya, hawajasajiliwa vizuri. Kwa hivyo ni wizi tu.
Ni wizi
Kwa hivyo lazima kuwe na sheria ambayo inaadhibu wezi kwa njia ambayo wanahitaji kuadhibiwa.
Okay, tukikaa sana kwa hilo ninajua hata Tigania utaniambia pia kuna shida. Lakini turejee katika swala hili la uchaguzi na siasa.
Kila mahali.
Ninajua katika Mlima Kenya kwa mara ya kwanza Naibu Rais Rigathi Gachagua amesikika akisema kwamba I want to go to make sure that the mountain inazungumza kwa sauti moja. Nikawa nikifikiria siku chache zilizopita mambo yalikuwa tofauti. Kuna kitu ambacho hatuoni, kuna kitu hatuoni kwa macho.
Mheshimiwa Naibu wa Rais hajaanza kusema hayo mambo wakati huu.
Ila alikuwa na stand wa watu wenye wako wa hii serikali ndio hao.
Amesema kwa muda mrefu.
Lakini kwa mara ya kwanza ameonekana akisema hata Rais Uhuru Kenyatta achaneni na yeye.
Hata alipokuwa Meru, unajua wakati walichukua serikali ilikuwa kinyang'anyiro pale, walishindana alafu wakashinda upande wa upinzani Azimio na wakaunda serikali. Baada ya kuunda serikali lazima uangalie, wajua naibu wa rais ni msaidizi mkuu wa rais mwenyewe. Rais mwenyewe ako na roho safi ya kusamehe watu, anataka kuunganisha jamii fulani. Unamwona anaenda mpaka hata Nyanza, anajaribu kuleta pamoja watu waingie kwa serikali, anaenda sehemu zingine ambao hawakumpigia hata kura na hata hawakumkaribisha wakati wa kuomba kura kule. Kwa hivyo katika kuiga ule mfano pia nafikiri naibu wa rais anapoenda mahali anasema tunataka Kenya iwe Kenya moja, Mlima Kenya uwe, hakuna jambo lolote.
Hauoni kwamba amegundua kitu tofauti? Huenda amegundua kwamba huenda mambo yakawa tofauti, maanake hii ni Kenya na siasa ni siasa. Maanake alizungumza strategically wakati ambapo rais yuko upande ule mwingine.
Sidhani kuna jambo lolote. Sidhani kuna jambo lolote aligundua pale, kwa sababu unajua tulipokuwa pale, kwa sababu nilikuwa kwa ile mkutano mimi, alielezea mambo mengi na watu alikuwa anarudisha yale aliulizwa na watu Kwa sababu watu walizungumza mambo mengi, sisi tunataka amani in the context ya Meru. Wameru tulikuwa tunataka amani, watu washirikiane, wawe pamoja. Na nasema mimi pia ningefurahia watu waungane pamoja. Hata huyu wa Penopeo pia aweze kuungana na sisi, awe kati yetu. Hata wale wengine wako nje tunawaita, tunawaambia wakitaka wanaweza kuja tu tushirikiana. Anasema hata mimi akitaka na wengine wakitaka wanaweza kuja tu. Na kuna jamaa moja ambaye ni mlemavu anaitwa Makarina. Makarina alipewa nafasi ya kuongea. Na akasema wao, yeye alikuwa pande ule mwingine na ako na nia na upendo wa kuweza kujoin. Ako na madhumuni ya kuingia upande wa serikali. Angefurahia sana kuwa ndani ya serikali. Hiyo iligusa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Nafikiri akasema si wewe peke yako, hata wale wengine waambiwe sisi hatujafunga mlango.
Rais alipokuwa eneo la Nyanza alisisitiza kwamba hamna serikali ya shares na kila Mkenya analipa ushuru na ana haki ya kupokea, ila tofauti na naibu wake alisikika akisema unapologetically, bado ninashikilia msimamo wangu kwamba shares kwanza kisha hayo mambo mengine. Then nikawa nikifikiria hawa wawili, are they not reading from the same script?
Wanasoma kwa sikio kwa mahali pamoja.
Haje sasa Mmoja anasema hivi, mwingine anasema hiyo script kwani
Nataka kuelezea hivi. Nataka kuelezea hivi. Rais mwenyewe ni symbol of unity. Yeye ndio anaunganisha watu wote pamoja. Rais hawezi kusema nimekuja hapa kugawa shares ama kufanya vipi. Lakini anapozungumza naibu wa rais kuna vile anamaanisha kwamba hii serikali tuling'ang'ania. Na kama tumeng'ang'ania hii serikali tupewe nafasi ya kuweza kutengeneza serikali tukihusisha kila mtu. Lakini usitarajie kama ulikuwa unapinga serikali utapata jukumu kubwa, utapata lile
Hata deputy president ni symbol of unity, manake you are not deputizing yourself.
Nakwambia hivi, yeye ni symbol unity all right, lakini kusema vile kusema serikali kama shareholder, kama ni kampuni, si kumaanisha kwamba serikali haiwezi kushughulikia kila mtu. Kampuni huwa inashughulikia kila mtu, lakini ukiangalia pale ndani kuna mipango ya kampuni yenyewe.
Hauoni tashwishi katika hayo
Hakuna, kwa sababu rais anapoenda Nyanza anapeana hata miradi mingi kuliko upande, tuseme kama Eastern hivi. Umemsikia akipeana miradi Meru? Wapi?
Hauoni tashwishi yoyote kwa kauli?
Hakuna lolote lile. Nataka kuelezea hivi. Mimi natoka upande wa Meru. Tumekuwa tukitarajia na tukingojea rais akuje pia aseme mambo yale anasema pale pengine. Tulimpea kura nyingi tukiwa Meru. Tukishikana kabisa. Tunangojea mpaka wakati huu. Hata tunaulizwa na watu wetu, nyinyi mnangoja, nyinyi mnakuwa na mambo gani haya ambayo hamwezi kuelezea rais akuje pande hii aseme ile mambo anasema kule kwingine? Na ukisikia tukiongea sisi tunamuisi rais, ukishazungumza, ukishazunguka mahali pengine, ukishaunganisha Kenya pamoja, pia ukuje kwetu, kuna yale zile ahadi ulipeana hapa hazijafika. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna kati yao ambaye anayesema tutenge pande moja ya Kenya tujaribu kuingiza ingine ya Kenya. Hapana, hakuna mambo kama hayo.
Wewe hilo kidogo sijasikia bado umekamilisha, ila nitaingia bado katika swala hilo la Rais William Ruto.
Hapo si kweli.
Bado ninakumbuka serikali hii kuna kitu kimoja ilikuwa msimamo nayo kuhusiana na masuala ya deni, lakini ilivyo kwa sasa yupo katika taifa.
Unajua katika ujenzi wa taifa, katika kazi ya ujenzi wa taifa hakuna tofauti, lakini katika uongozi hapo ndio shares zinaingililia, hakuna nafasi ya nusu mkate.
La Uchina.
Hiyo ndio naibu wa rais anaongelelea, anaongea akisema, ndio ndivyo anasema, kwa sababu ukiingia katika kusaidia Wakenya wote wapate mazingira mazuri, wapate shule nzuri, wapate maeneo yainuke kimaendeleo. Kenya yote inahitaji kuinuka kimaendeleo. Kenya yote iko na hiyo katiba yetu inatupa hiyo nafasi.
Na Azimio wamekuwa clear kwamba they don't need nusu mkate. Kwa nini kila wakati inawa threaten?
Tunatakikana tu tunaangalia mambo mengine, tunafafanua hata sisi. Mengine yamewekwa wazi kama katika zile ajenda zao. La moja ile walikuwa wanataka kupea kipaumbele kwanza kabisa ni ile inaitwa inclusivity. Na inclusivity haieleweki ni nini. Inclusivity ni kuunganisha, ni kujaribu kuleta watu pamoja. Hivyo ndivyo mawazo yangu yananiambia. Lakini kusema kweli, ukiangalia pale kwa mambo mengi unaona imekuwa kama nia ya upinzani kujaribu kujiingiza pale ndani.
Kulingana na nyinyi, the way you are reading it ni kwamba inclusivity ni wao kuletwa katika meza. Hivyo ndio mlikuwa mnafikiria.
Inclusivity ni hapo sasa ndivyo unaona naibu wa rais anasimama anasema tutatengeneza, tuta develop kila, tutashirikisha kila sehemu ya Kenya kwa maendeleo.
Manake
Tutakuza kila sehemu ya nchi yetu. Nakwambia, nataka kupatia nafasi kama tatu mbili hivi. Tunapoajiri walimu, wanaajiriwa kila mahali. Na serikali imeajiri walimu wengi zaidi ya 56,000.
Tunapofanya ile kutengeneza nafasi ya kulipia watoto shule karo ya university, tunalipia wote. Asilimia 40 hawatakuwa akilipa senti, utasoma chuo kikuu bila kulipa chochote. Healthcare, universal healthcare, sasa tumepitisha hoja nne, 4 bills ambazo zinataka kwenda kuwa sheria, na hizo bills zote zitasaidia Wakenya wote. Sasa katika mawazo yetu na katika Kenya Kwanza plani yake ni kuunganisha Wakenya wote kwa maendeleo.
Nadhani kitu ambacho
Lakini mambo ambayo hatakikani, kama tulishindana wakati wa kutafuta nani ataongoza serikali, usije tuambie sasa tusaidie hivi kuongoza, kwa sababu ukisikia watu wa upinzani wakiongea saa zingine wanasema oh, Kenya Kwanza wana mawazo yameisha, oh, wanataka kushawishi, mambo ambayo hayana maana.
Lakini kitu ambacho nadhani mheshimiwa, kama nilimsoma na maazimio wamekuwa wakifikiria kuhusiana ni endapo eneo moja utapata limepewa mawaziri kama 7, eneo lingine lina waziri mmoja. Nadhani hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anaangazia zaidi katika inclusivity. Ama hapo ndio ndipo share ziko.
Inclusivity ni katika uendelevu wa nchi. Sisi vile tunaelewa, lakini hao wako na ajenda yao, hawajafafanua ile ajenda. Tuliambiwa leo bunge kwamba wameafikiana mambo kadhaa. Kwanza kabisa wakasema wamepanga yale mambo, yamechambua yale maneno, wakasema ni gani atakaa wapi, wakaweka vitengo. La pili tukaambiwa wamepanga orodha ya vile watazungumza yale mambo. Namba tatu tukaambiwa kwamba wameafikiana kwa mambo mengi yale vile wataenda Sasa wanahitaji muda zaidi.
Sasa wanahitaji muda zaidi.
Sasa tukasema sisi muda tu tutawapea muda. Wakenya hatuko patient, tutawapea muda.
What is your greatest fear kama Mlima Kenya?
Tutawapatia muda. Hakuna fear. Yaani hakuna. Sisi tunasema hivi kama Mlima Kenya tunasema lililoko muhimu ni watu kujua kwanza kuna mambo tulizungumza pale wakati wa kuomba kura. Tulizungumza kwamba eneo letu ni eneo la kujaribu sana kufanya ukulima. Tungetaka bei ya maziwa iangaliwe vizuri.
Na iliangaliwa.
Bei ya maziwa imeangaliwa.
Ndio nasema na iliangaliwa.
Si wakati, si ndio hiyo, hao ndio mambo sasa unatafuta kwa serikali. Kwa nini unatafuta mambo gani?
Wacha tuingie katika Mlima Kenya, bado nikisalia pale. Weekend hii tuliona Mithika Linturi, waziri wa kilimo na mifugo, akitawazwa kuwa msemaji wa Meru. Alikuwa akifikiria iweje sio gavana aliye madarakani kama ilivyokuwa katika wakati wa Kiraitu Murungi na ni Mithika Linturi. Then baadaye leo tukaona mswada wa kuondolewa mamlakani.
Kila Mkenya na tuseme watu wengi duniani wale wanafuata siasa za Kenya wanajua kwamba kuna shinda Meru. Na shinda zetu zimetokana na kule kutoafikiana, kutoheshimiana kama viongozi. Na ukiangalia kwa kindani utakuta kuja kuta kwamba sio wote wako na shinda. Sisi wabunge 12, hata seneta wetu tunashikana vizuri, tuko pamoja, tunaendelea pamoja, tunazungumza mambo mengi na kufanya kazi pamoja. Ukiangalia upande huu mwingine, ilifika wakati ikawa lazima tuweze kuwa na yule tunaita sasa ndio kiongozi wetu ambaye atakuwa akituleta sisi sote pamoja. Na ukiangalia kwa kaunti zingine, ukiangalia pengine pale Embu kuna wako na kiongozi wao ambaye ni gavana. Ukiangalia Meru, Tharaka Nithi, wanatembea na gavana wao, ndiye anafanya, ndiye anafungua milango, ndiye anafanya zile appointment na sector plan wakitaka kwenda kuzungumza mambo ya kwao na mambo mengine. Ukiangalia kaunti nyingi wanapelekana hivyo, lakini kwetu tuko na shinda pale. Sasa kwa sababu tuko na shinda pale, hatuwezi kusema Wameru hawahitaji maendeleo. Ndivyo tulisema, tulienda tukauliza Mheshimiwa Rais wakati alikuwa pale Lare siku moja, kama wiki tatu zilizopita hivi, tukamuuliza Mheshimiwa Rais, tunaomba, na mimi nilikuwa mmoja wapo wale wazungumza pale, nikamwambia tunaomba uturuhusu hata huyu kama ni CS wako, huyu ni minister wako na ako na jukumu la kuendeleza shughuli za kilimo na ustawi wa mifugo katika Kenya hii yetu. Mpe nafasi, tupe nafasi, tukitaka kufikia wewe haraka ama tukitaka kufanya appointment na wewe tunamwambia, tunamtuma.
Tunamtumia yeye.
Na akasema yeye akasema sawa sawa, mimi na huyu ako msisumbue minister wangu, lakini kama mnataka kumtuma, which means alisema ndio ni sawa, tunaweza kumtuma. Sasa sisi ndivyo sasa Wameru wakasema kwamba lazima kuwe na taratibu za kufanya kazi. Hata uongozi mwenyewe lazima upangwe. Usipokuwa na mipango, mambo yote hatukuwa tunataka yeyote afikirie hatujaelewa vile tunafanya, hatujui ni nani atafanya nini. Ndivyo sasa Jumapili iliyo Nafikiri ilikuwa Jumamosi iliyopita.
Jumapili, Jumamosi,
Tukawa na kikao pale, tukawa na wazee wa Njuri Ncheke, tukawa na upandaji wa miti, kuanzilisha upanzi wa miti, tukawa na shughuli nyingi, na pia shughuli ya mwisho ni kutawaza yule Mithika Linturi kama kiongozi sasa wa Meru.
Na baadaye tukakuona mswada wa kumbandua gavana Kawira Mwangaza na ambao
Ndio nilikuwa nakuelezea kwamba wote wanaofuata siasa za Kenya na sana sana Mlima Kenya na Meru wanajua hayo mambo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu.
kuna shida.
Mwaka jana pia kulikuwa na mswada wa kumbandua ukafika mpaka hapa Seneti na mambo ikaenda vile ilienda, unajua. Tumekuwa tukisikia viongozi wakilalamika kutoka pande ile. Sisi wenyewe tunapotoka huko, sisi ni watu tunatoka pande zile za Meru, tunajua kuna shida nyingi, na hizo shida zote zinajulikana Kenya nzima. Inajulikana kuna shida pale, na mwenye ako na shida pale ni gavana wa Meru. Kwa hivyo viongozi wa MCA wamekuwa na huo mpango, sio ati mambo ilipangwa siku moja.
Na hapo ndio nilikuwa nikifikiria iweje nyinyi viongozi 12 mmegang against one?
Ukiangalia ule mswada mwenyewe, ukiangalia mswada mwenyewe ni mswada mrefu 600, 460 something pages. Sasa hiyo haiwezi kuandikwa kwa siku moja, ati waliketi kutoka Jumamosi wakaketi Jumatatu jana.
Sijasema hivyo, sijasema vile mheshimiwa, ila ningependa kuelewa iweje nyinyi viongozi 12 wote kwa pamoja mna sauti moja kuhusiana na mtu mmoja?
Hapa ni mambo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu. Sio si ati tuko na sauti moja kuhusiana na mtu mmoja. Sisi tunasema tuko sauti moja katika uongozi wa Wameru na kuendeleza shughuli za kuweka Meru, kuboresha Meru kimaendeleo. Hapo ndipo tumeshikana kabisa, tuko pamoja. Hatujashikana kupigana na yeyote yule. Sisi hatuna hiyo shinda, lakini hata kama yeye akiamua kutupiga anapiga sisi zote, kwa sababu tuko mbele ya rais. Siku ile tulikuwa kule Lari, alisimama akasema sisi zote ni makateli, sisi zote ni wezi, jambo ambalo tunataka ni pesa ile ya kaunti, mambo ambayo hayana maana kabisa.
Ina maana kwamba nyinyi mnaunga mkono kwamba gavana
Kwa hivyo haya yote ni watu viongozi, of course sisi tumechaguliwa na watu. Na unaponiita majina wale walionichagua, kwa sababu wako na ile sababu ilifanya wanichague, hawasikii vizuri.
Okay.
Kwa hivyo sisi pia hatuwezi kukaa pale tuseme oh, umeita kateli, hatujui kateli ni nani. Kenya tunajua kateli ni kama mwizi, mtu ambaye anapanga usiku, anapanga mambo yake.
Nyinyi wote mkasema mlioitwa makateli mnaunga mkono mswada wa kubanduliwa.
Sasa sisi sio hivyo, haiendi hivyo. Sisi hatuko na nafasi yeyote kuunga mkono ama kuachilia.
Mnaweza kusema you've not influenced this.
We have not influenced. Hata nini, hatuja influence. Na influence namna gani? Hakuna ile jambo tu liko letu pale ni kusema sisi hatupewi heshima yetu kama viongozi. Na anasimama anasema hivi na hivi. Anasema mahawa hawana haja na kuendeleza Wameru, haja yao ni kuja kutafuta ile kuchukua hii pesa ya kaunti. Nimewekwa wapi ndio twende tukachukue?
Ni tumbo zao.
Hapo ndio shida iliyopo.
Hatuwezi kuendelea kulizungumzia zaidi, maanake najua litakuja katika bunge la Senate. Tutaona jinsi ambavyo litakwenda. Ila upande ule wa pili wa studio kuna sauti ambayo sijui kama wameipata kuhusiana na kauli yake Raila Odinga, haswa kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027, na akaonyesha ari ya kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Ila Rais William Ruto alisema huyu Kalonzo huyu anaweza kunishinda yule. Kama nilimsikiza akiwa kule Homa Bay. Alikuwa nikifikiria, how do you see this?
Sioni tofauti sana, sioni ile, hakuna kitu itabadilisha kwa sababu walikuwa pamoja hata wakaongezewa Martha Karua. Hakuna lolote litabadilika pale. Lililoko ni zile sera watatengeneza na vile watajipanga na wauze zile sera kwa Wakenya. Ndivyo, na pia serikali yetu vile itafanya kazi na vile itaonyesha umaarufu wake katika kufanya kazi, katika ule upangaji, katika utekelezaji wa mambo mengi ambayo yamewekwa katika ile manifesto yetu. Na ile Kenya Kwanza.
Hauoni kwamba that is a threatening endapo Raila Odinga ataamua kuunga mkono mtu yeyote yule?
Hata kidogo.
Hauoni kidogo itakuwa tofauti wakati huu?
Hakuna hata kidogo. Hakuna kitu ambayo inaweza badilika pale.
Hauoni chochote ambacho there is no earth shaking announcement.
Hamna. Absolutely not. In fact, itakuwa hata nafikiri itakuwa rahisi.
Okay. Tutakuwa hapa mwaka wa 2027 Mungu akituweka.
Itakuwa rahisi kwa sababu unajua kuna mambo mengi tunaangalia. Tunaangalia haswa ni akina nani hawa wanasimama na rais, I mean, na Raila Odinga ila katika Azimio, ni akina nani wako nyuma ya Kalonzo Musyoka, ni wapi tunaweza, kama tunaweza pata mjumbe kwa eneo la Kalonzo Musyoka na si mmoja, na unaangalia upande ule mwingine hatuwezi pata yoyote. Sasa inaonekana pale kweli pale kuna serious, serious opposition, lakini hii ingine ni mahali ambaye Penetration itakuwa rahisi na itakuwa rahisi kuliko vile ilivyo kwa wakati.
Kumbuka ategemei eneo moja na jinsi mambo yalivyo yakiendelea namna hiyo, you can assure yourself kwamba inawezekana.
Ukiangalia watu wawili hao, ukiangalia Raila Odinga mweke hapa na Kalonzo Musyoka weke hapa, katika umaarufu wa siasa Raila ako mbele sana, na kama yeye ako mbele yake, huyo mwingine ni sasa inaonekana
Sisemi chochote mimi, hiyo ni kauli.
inamaanisha itakuwa rahisi kuliko wakati Raila mwenyewe.
Kuna ahadi ambayo Rais William Ruto na naibu wake na serikali ya Kenya Kwanza wakati mkitafuta uongozi kwamba hatutarudi kwa madeni, hatutaendelea tena kukopa. Ilivyo kwa sasa, Rais William Ruto yupo katika taifa la Uchina, yes, kwa ajili ya masuala ya hayo yetu ya madeni na mengine. Na naibu wa Rais Rigathi Gachagua sema kwamba taifa hili bado litahitaji kutoka tena kukopa tena kutoka Uchina ili kuendeleza masuala yetu ya uchumi. Ilikuwa inamaanisha kwamba hizo zilikuwa ahadi tu za kujifurahisha wakati ule ama za kuomba kura
Liz, wakati tulikuwa nje ya serikali hatukujua serikali iko vipi.
ama vindu vichenja,
Wakati waliingia pale Treasury walisema wazi, tumeikuta ikiwa hivi. Walitanda wazi, wakasema hivi ndivyo tumekuta serikali ikiwa, watu wetu, Mungu ndiye atatusaidia, tuombe sana.
lakini wakaende tunaendelea kuspend tu,
Kuna mambo mengi ambayo yalibadilika, kwamba kwanza kabisa unakumbuka alipunguza ile deni, ilikuwa hiyo pesa ambayo ilikuwa iombe kutoka nje na bilioni 300 kwa bajeti yenyewe ikakatwa pale.
ila gharama ya maisha inaendelea,
Ukiangalia kwa mambo mengi katika budget deficit ile tulikuwa nayo wakati huu haikuwa kubwa sana. Kwa wakati mwingine hata ile mipango yote kama ni bajeti ya mwaka jana ule 2023 22 23 22 23 ilikuwa na budget deficit ya more than 1.2, ile pesa ilikuwa inatakikana iombwe ni kama 1.2 trillion, 1.1, 1.2. Na ukiangalia wakati huu ile ilikuwa ni kama 700 something trillion. Kwa hivyo ni kupunguza kwa zaidi ya bilioni 400. Kwa hivyo kuna mambo mengi yalifanyika pale ambayo, lakini nikueleze, ngoja nikujibu, sija kujibu.
ila gharama ya maisha kwa sasa ipo juu zaidi.
Nataka kujibu kwa nini pengine tunataka mipango ya kushirikiana na wengine na kuzungumza nao ndio tuweze kumaliza.
Na kukopa pia zaidi.
Ukiangalia kila mahali kuna mradi ambao unangoja, na hii miradi yote wakati rais alikuwa anaenda kitafuta kura, aliambia watu tutakamilisha miradi yote iliyokwama. Na miradi ile ilikwama kama hamna pesa kwa serikali yetu na miahidi,
But hiyo miradi ilikuwa hata wakati wa kura, mtu akitafuta kura ulikuwa unaona hiyo miradi, mheshimiwa, na ingekamilika kwa kipindi ambacho.
lakini hakuwa anajua kwa nini miradi haijaendelezwa. Alikuwa hakuwa anasema hakuna pesa pale. Tulikuwa tunajua kuna pesa pale, tumenyimwa pesa sisi.
Ina maana kwamba ahadi za kampeni, mheshimiwa, ina maana kwamba ahadi za kampeni na reality kwa ground mtu anapatanga ni tofauti.
Tukiwa kwa sababu tulinyimwa. Kwa wakati mwingi ile nyingi unatimiza zaidi ya asilimia 60 inakuwa ni ukweli, lakini kuna zingine ziwe zinaweza enda baya.
Asante sana. Nimejua kwamba ahadi ni deni, lakini tunalipa tu, hii ni Kenya. Asante sana Mwesh kupata nafasi kuzungumza nami wakati huu. Asante sana kuchagua kutegea TV47, runinga ambayo ni nambari moja katika masuala mbalimbali, kuanzia habari, mijadala na pia kupata masuala ambayo yameimarika na mijadala ambayo imeimarika. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Elizabeth Mutuku. Mwendo wa saa 3 watakuwepo Victor Muyakani, Linda Alela, George Maringa, watakuwa pamoja katika kipindi People's Courts wakiangazia maswala tofauti. Hivyo basi msicheze mbali.